Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana niliuliza swali kuhusiana na bwawa la Mamihanza nikaambiwa serikali inatafuta fedha. Mwaka huu pia nimeuliza juu ya miradi hii ya umwagiliaji kwenye vijiji hivi vitatu. Majibu ya serikali ni kwamba bado serikali inatafuta fedha. Sasa nataka kuiuliza serikali, pesa itapatikana lini? Kwa sababu kwenye bwawa la Masela usanifu ulishafanyika na watu walishaondoshwa kwenye eneo ambalo bwawa litachimbwa. Sasa serikali inapata pesa lini ili kuanza ujenzi wa bwawa la Masela? Swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inapata pesa kidogo sana. Ndio maana miradi mingi ya umwagiliaji inakwama. Mradi wangu wa Bukangirija umekwama, wa Mwatigi umekwama, wa Kulimi umekwama. Sasa ni lini serikali itatenga kiasi cha fedha cha kutosha ili kushughulikia miradi ya umwagiliaji hapa nchini?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nimpongeze kwanza Mheshimiwa mbunge kwa namna anavyofanya kazi, lakini la pili amezungumzia kuhusu swala la uchache wa fedha na ni lini serikali itatoa fedha. Moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na serikali kutoa fedha, lakini kupitia ziara tulizokuwa tumezifanya tumeona katika miradi mingi ya umwagiliaji kumekuwa na changamoto. Moja, tuna miradi ya zaidi ya 889 ambayo imejengwa lakini miundombinu yake haijakamilika. Lakini la pili, ipo miradi 54 ambayo imejengwa lakini haifanyi kazi kabisa. Kutokana na changamoto hiyo, waziri wangu akaona haja ya kupitia mpango kabambe wa mwaka 2002 wa Tume Taifa ya Umwagiliaji ili kuangalia namna gani tutaweza kutumia fedha ingawa kwa uchache, lakini miradi iwe yenye tija. Nataka nimhakikishie kupitia mapitio haya tuliyoyafanya, miradi ile ambayo tuliorodhesha tumebainisha ipo haja ya kutengeneza maboresho, na ili hata kama miradi inatekelezwa lazima iwe miradi ambayo imekamilika kwa wakati. Lakini kuhusu miradi yake ambayo ameelekeza, katika miradi ambayo tumeainisha, na yeye tutamweka katika swala zima la kutekeleza ili mradi yeye mwananchi.
Asante.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.